Kampuni ya Royal Media Services imeendelea kusalia kidedea kwenye matangazo hapa nchini. Kwa mujibu wa ripoti iliyozinduliwa na Baraza la Wanahabari nchini hii leo, Citizen TV imesalia kuwa runinga inayotazamwa zaidi huku Radio Citizen ikisikilizwa zaidi na Wakenya. Tovuti ya Citizen Digital nayo imeshikilia nafasi ya pili bora kwa habari.
Kwenye ripoti ya punde zaidi ya Baraza la Vyombo vya Habari iliyotolewa Alhamisi, runinga ya Citizen ilisalia runinga inayotazamiwa na kuwa na umaarufu zaidi nchini mwaka jana. Kwenye utafiti huu uliotolewa mkesha wa siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari, Citizen TV inaongoza kwa asilimia 35 ikifuatia na runinga ya NTV kwa asilimia 11 na KTN Home ikiwa ya tatu kwa asilimia 8.
We must allow the media's right to make us discomfortable, or rather to make us uncomfortable and cause discomfort, because the questions the media will ask, the issues they will bring about may make a few people uncomfortable, but they are pertinent issues in society.
Kwenye matangazo ya redio, Radio Citizen ilisalia kileleni kwa asilimia 22 ya Wakenya wanaoisikiliza zaidi, Radio Jambo ikiwa ya pili kwa asilimia 14, huku Radio Maisha ikifunga tatu bora kwa asilimia 11. Kwenye upande wa matangazo ya mitandaoni, Citizen Digital ilikuwa ya pili kwa asilimia 21 baada ya tuko.co.ke kuongoza kwa asilimia 33. Mpasho ilikuwa ya tatu kwa asilimia 13 kwenye kitengo cha tovuti bora zaidi nchini. Maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya uhuru wa vyombo vya wanahabari yakiangazia jukumu la taaluma ya wanahabari kwenye janga la kimazingira.
A call to equip all citizens with critical thinking, skills, and anything else that is needed to confront this disinformation and misinformation happening.
Kimataifa, Kenya iliorodheshwa ya 116 kwa mataifa 180 katika kuzingatia uhuru wa vyombo vya habari mwaka jana.
We gather here.
Aisha Saif, Runinga ya Citizen.